Umependeza sana.
Thank you so much.
Okay. Umetoka kutazama show ya miaka 30 ya Bongo Flava. Unaweza ukashare nasi kipi ambacho au nyimbo gani imekukumbusha mbali zaidi kwako ukavibe nayo sana?
Ah, mimi nimevibe na nyimbo zote. Sijakaa jamani, nimekaa kidogo lakini mimi nimevibe na nyimbo zote. Nyimbo zote ni kali. Yes. Madi, Juma Nature, nani, madamu yule, wote wa Kenya, wa Bongo na Keisha, watu wote, Temba, wote wamefanya vizuri, wote, yani wote na wote tulikuwa tunawapenda na ndio maana tumekuja.
Nyota Ndogo.
Kwa hiyo mimi nimevibe na watu wote kiukweli.
Okay.
Yes.
Lulu Diva anasema Mr Blue ndo alimfanya akaanza kupenda muziki wa hip hop. Mimi Mars anasema alikuwa na crush na Mr Blue kwa sababu ndo msanii ambaye alikuwa anamfanya sana apende muziki hip hop. Mimi Mars anasema alikuwa na crush na Mr Blue kwa sababu ndo msanii ambaye alikuwa anamfanya sana apende muziki. Kipindi kile Mr Blue anatoka, hakuna mwanamke yote ambaye alikuwa crush na Mr Blue. Kwako ni msanii gani alifanya ukaanza kupenda muziki, Wolper?
Ah, mimi wasanii wote, lakini nakumbuka kuna kipindi ilikuwa Bilcanas, nilikuwa naenda kwa Matonya.
Matonya.
Unafahamu ile Violet?
Violet.
We, basi yeye Matonya kama kipindi hicho alikuwa na videographer wake, atafute video iliyokuwa Bilcanas. Nilikuwa pale mbele, nilikuwa nahakikisha Matonya akipiga, mimi nimekaa pale mbele, afu niko hivi. Unajua wale mashabiki wanakaa hapa, afu msanii yuko hapa. Ewa, ndio ilikuwa mimi kwa Matonya. Yes, kwa hiyo nilikuwa napenda sana muziki wake, lakini same same kwa Mr Blue. Mr Blue nilikuwa nakumbuka St Margaret, mimi nilisoma St Margaret. Nilivaa nguo zote za blue, nikachukua kikombe cha blue. Siku kuna mavazi tunaita magwanda. Kwa hiyo nilivaa magwanda ya Mr Blue, yani ya blue. Kwa hiyo nikawa nimevaa vitu vya blue
Kwa sababu ya Mr Blue.
Alafu nikawa napiga ile Mr Blue. Yes, unanielewa?
Nakuelewa.
Yeah, kwa hiyo muziki naupenda wa zamani sana na wa sasa of course mimi napenda muziki.
Okay. Leo show ya leo pia imeonyesha ni kama mmewajibu maGen Z, mamams leo wako wengi, wanawake warembo wako wengi.
Na watu wanatakiwa wajue kama sisi bata tumelila. Alafu sisi bata letu lilikuwa lina stress. Sisi bata letu lilikuwa sio unatumika ndio unakula bata. Ah ah. Sisi bata letu lilikuwa wewe unaamua tu leo unaamsha wapi. Unatumia nini, shingapi, wapi, you know. Kipindi hicho nikwambie, Maisha Club, Bilcanas, oya.
Gen Z,
Slipway kila Jumapili, Gen Z hawaelewi.
Gen Z hawali bata kama unasema.
Awe, wanakula bata kibo bata lao la stress. Yaani unawaza Jumamosi upate hela uende bata wewe. Ah, sisi bata letu lilikuwa ni bata.
Oh, Gen Z hapa wana kujifunza kwenye
Alingi si vitu vingi tutawaambia.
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 Kadri mimi unavyozidi kwenda Wolper, unapunguza kitu gani au kitu gani ambacho unakichukia sana?
Actually nazidi kuwa na akili nyingi. Na nazidi, yani nazidi tu kuwa na akili nyingi sana umri unapoenda. Yeah. Na
Mwanzo hazikuwepo au? Mtu anaweza kashangaa
No. Hakuna mtu ambaye hakuwa na akili, lakini kuna namna vitu unaweza kuvidadavua zaidi kuliko mwanzo. Yes.